Jambo hili limejitokeza ndani ya miaka 2 la wanyama walao wanyama wengine, kwa mfano simba, chui na duma wamekuwa wakishambulia mbuzi, kondoo na ng'ombe. Lakini especially sana sana ambalo tatizo limekuja kutusababisha tukatahamaki ni simba kuvamia mazizi ya wananchi na kula ng'ombe zaidi ya 3 na 4. Jambo hili kwa kweli limesababisha wananchi wangu wamekuwa na sintofahamu ambazo kwa namna moja au nyingine sasa wanakuwa na malalamiko kulalamikia taasisi ambazo za uhifadhi. Mradi huu ambao Ikona WMO waliomba kwa WWF na kupitia TNRF, kwa kweli ni mradi ambao umepokelewa sana vivema na wananchi, kwa sababu tuna imani ya kwamba mazizi haya yatakapojengwa na ni ya kisasa, na yanawekewa taa na sola kubwa, na watakapoweka mwanga ule, ina maana zoezi hili la simba kula ng'ombe litapungua kwa asilimia kubwa.
Hao wageni kutoka Ikona walikuja hapa kwa ajili ya kuona mji wangu na kwa ajili ya kuona hiyo mifugo na kwa ajili ya kuona shida zinazonipata. Kwa hiyo mimi nasema jambo la msingi sana, kwa sababu tumepambana sana na hawa wanyama, lakini tunaambiwa kutokana na mazizi hayo sasa tutafuga kwa uhuru bila wasiwasi aina yoyote.
Mimi ni kati ya wanufaika wa miradi iliyotolewa na WWF. Hilo zizi litanisaidia kwa sababu moja. Kwanza, mifugo yangu itakuwa sehemu imara na salama. Sisi tutakuwa tumefurahi sana, hususan wafugaji.
Tulipokea misaada hii mazizi 4 kwa watu 4. Yatakuwa mfano kwa wafugaji wengine ambao sasa wataiga kutoka kwenye hili na kujenga mazizi mengine imara. Tunaamini kuna watu wengine, wafadhili wengine watajitokeza kwa ajili ya kutuletea misaada kama hii.
Tafakari ni miti mingapi imekatwa na ni kwa mara ngapi kwa mwaka inabidi wafanye hivi. Kwa mfano miti inachukua miaka mingi kukua. Unaweza ukakuta miti mingine ina miaka 10, mingine 5, mingine 20, lakini kakata kwa mkupuo kutengeneza zizi kubwa namna hii. Itachukua muda gani tena hii miti kukua ili apate ya kukata kwa ajili ya kutengeneza boma kama hili? Huu mradi hivyo utasaidia sana kupunguza hadha hii, itasaidia kupambana na ukame ambao unaweza ukajitokeza mbeleni kutokana na hali halisi ambayo inatokea na inafanyika.
Na jamii yetu wamezoea kutengeneza maboma kwa kukata miti na kujenga maboma. Kwa sasa tukiwa na maboma haya ambayo yanajengwa kwa chuma, maana yake miti haitakatwa kwa ajili ya ujenzi, lakini pia ni maboma ambayo ni salama zaidi kuzuia wanyama kama simba na fisi kuliko haya ambayo wamekuwa wakitumia na wamekuwa wakipata hasara kubwa. Tunaona kwamba kuna familia ni mwezi tu uliopita takribani kondoo 50 wamevamiwa na simba, wameuawa. Ni hasara kubwa kwa jamii, lakini pia inaathiri kwa sababu jamii yetu inategemea uhifadhi na shughuli za utalii ambazo zinafanyika kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hata pale wanapokata miti kwa ajili ya ujenzi wa mazizi, moja kwa moja inakuwa tena ni changamoto kwenye uhifadhi. Kwa hiyo tunahimiza uhifadhi na ulinzi wa mazingira, lakini pia tunataka jamii yetu iendelee kujitafutia kipato kama kwa njia hizo za ufugaji. Ndio maana tunakuja na njia kama hizi za kuwajengea mazizi kwa miradi kama hii ambayo tumefadhiliwa na wenzetu wa WWF kwa kushirikiana na TNRF.
Hapa tunatekeleza mradi ya BMZ mabadiliko tabia nchi, haswa kwenye maeneo matatu ya WMS, Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori. Lengo la mradi huu ni haswa kuwajengea jamii uwezo namna ambayo wanaweza kukabiliana na mabadiliko tabia nchi na changamoto haswa kwenye maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo mradi huu imeleta shughuli mbalimbali ambayo inaweza kuzuia au kupunguza mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Kwa mfano hapa Ikona tunawezesha kujenga maboma imara kwa ajili ya fisi hawezi kuingia au simba hawezi kuingia kuchukua mifugo au kuua mifugo, kwa kuwa wanyamapori na mifugo wanategemea malisho na malisho ni nyasi na maji. Kwa hiyo tunawafundisha namna mbalimbali ya kuboresha nyanda za malisho Na namna ambayo wanaweza pia kuvuna maji haswa wakati wa mvua, ili baadaye wasiteseke sana, mifugo wasiteseke na wanyamapori pia wasiteseke, kwa sababu wote tunawategemea kuingiza mapato kwa ajili ya kaya zetu wilayani hata kitaifa.